Siki mararaboshaka rabosi. Asante kwa neema yako na utukufu wako. Tazama neno lako likawe upanga ukatao, likawe rabosiki mararaboshaka rabosi, ili neno lisiwe la kwangu, bali likawe la ukoko robosha likarabasiki libosiki madarabasi. Damu yako ya thamani iende kumwagika, ndiyo ili neno likawe mbegu watoto wako, likaote ndani yao, likakue ndani yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafunga kila kelele za adui, ninafunga kila nguvu za adui, ninasambaratisha na kubomoa kila falme zote za kuzimu, kila falme zote za adui, ninazinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikashuke mahali hapo, uwepo wako ukashuke, neno lako rikobosekaraboshaka rikamaseke kapakasi reke masikorobosha reke posikarakasi. Damu yako ya thamani iende kumwagika katika hili neno. Damu yako ya thamani iende kuponya watu watoto wako reboshenderabosi mandarakoshakarabosi katika jina la Yesu. Sante mandaraboshakarabosi katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo, kichwa cha habari linasema toba. Toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba. Toba ni nini? Toba ni nini? Toba ni kugeuka au kubadilisha njia zako za dhambi na kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni nini? Ni kugeuka. Unageukaje katika dhambi ambayo umetenda, katika dhambi ambayo umeifanya, katika dhambi ambayo iko ndani yako, katika dhambi ambayo ni ya ukoo, ambayo inatembea na wewe miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kugeuka kama mtu alivyokuambia geuka, toka katika mji huu nenda katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Unapogeuka ni unabadilisha njia zako. Kama njia zako ni mbovu, kama njia zako ni mbaya, kama njia zako hazimpendezi Mungu, geuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka. Geuka wewe mwanadamu. Kama acha, usitegemee Mungu akakupandisha. Usitegemee Mungu akakupandisha kama bado hujatoa kiini cha dhambi ambacho kipo katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni mlevi, acha. Tunaona unakuta watumishi wanataka huku, wanataka unaona tu Mungu alinifunulia kuna vitu baadhi. Wewe unataka ufanye uzinzi, unaweka kama siwezi bila kuwa na mtu, siwezi bila kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio dhambi peke yake, dhambi ziko nyingi. Hiyo ni mfano tu. Mungu atakupandishaje? Mungu atakupandishaje kama unataka kufanya dhambi ambayo kila wakati watumishi wakisimama hapo, neno linahubiriwa, linaingia, linatoka. Hamna kitu unachochukia kama unaongea unarudia, unaongea unarudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitazame, tujitazame. Kama wewe ni mchoyo, hiyo pia ni dhambi. Kama wewe ni mnafiki, hiyo pia ni dhambi. Kama wewe ni mlevi, ni dhambi. Kwa nini unataka ufanye hiyo dhambi na wakati unalia kila siku, Mungu uniinue, Mungu sivuki? Kama wewe unapenda kufunga watu, hii ina apply kwa watumishi. Hamna kitu ninachochukia kama hiko. Hakuna kitu ninachochukia kama hicho. Unakuwaje umepakwa mafuta alafu unatenda hiyo dhambi?
Asifiwe. Inakuwaje unakuwa ni mtumishi wa Mungu? Ningesema kwa waganga hajaokoka, hamjui Mungu bado. Wewe unapata neema, kwa nini unataka kumfunga mwenzako ili asivuke, ili asipite, ili asifike sehemu anatakiwa kupata? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza tabia zako, chunguza mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa, unapomwomba Mungu toba, toba, Mungu wetu anataka uombe kila na dakika, kila nukta uombe toba. Lakini je, umeangalia hiyo toba ambayo unataka kuomba? Umeangalia ni kitu gani kinachosababisha hiyo dhambi? Kwa sababu usipoichunguza hiyo kitu utakuwa unakirudia, utakuwa unakirudia kila wakati. Kila wakati unasema Mungu yupo, nitamwomba toba, atanitakasa. Wewe unajua ni mtumishi umetenda dhambi, lakini bado unakuja unajifanya kama mtakatifu. Unairudia dhambi, unaifanya ile dhambi kwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba, toba, angalia mienendo yako, tabia yako, geuka, geuka. Huu ni mwaka 2023. Mtumishi kila wakati anasema ni mwaka wa baraka. Baraka zinakujaje? Uweze ukaambiwa pokea utajiri kama ufanyi kazi, ukategemea umelala nyumbani utajiri unakuja. Hapana, utajiri hawezi kuja. Fanyia kazi, pambana, utajiri utakuja. Usitegemee tu unaambiwa, unatabiriwa, ukasema tu Mungu atafanya. Simba amekuja pale ukategemea Bwana Yesu niokoe. Amekupa miguu, akili na maarifa. Kimbia, jifiche. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na tabia ya kusema tu Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa toba, Mungu ni wa toba, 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 toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumeiweka toba mbele? Kila kitu toba, toba, toba. Mungu ndio anapendezwa na toba. Je, umechunguza matendo yako yakoje hayo matendo? Kuna matendo mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Kuna matendo machafu ambayo hayampendezi Mungu. Yanajirudia. Itafika wakati Mungu atasema stop. Ataposema stop, sijui utajificha wapi. Sijui utapoenda huko mbinguni utasema nini. Ulitumwa kufanya kazi ya Mungu, lakini wewe ulifanya kinyume na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipende kusema tu nitaenda kwa Mungu, nitamsihi, nitamwambia anihurumie. Hautapandishwa viwango. Viwango vyako vya kiroho vitashuka unapofanya matendo ambayo hayampendezi Mungu. Anachoka. Atachoka. Leo umefanya hiki, unaenda kukirudia hivyo hivyo kesho. Katika mwezi mmoja, hata mwezi hujaisha, umeshakirudia hiko kitu mara 4, mara 5, mara 3, mara 2. Sasa unaomba toba ya nini kama bado huo ugonjwa uliokuwepo ndani yako hujaweza kutibu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naita ni ugonjwa. Kama ni ulevi ni ugonjwa. Kama ni uzinzi ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa kutangaza neno la Mungu. Hujaitwa kufanya dhambi. Hatuko wakamilifu. Hamna mtu alikuwa mkamilifu, sawa? Lakini pia tunatakiwa tukae katika nafasi. Tukae katika nafasi zinazompendeza Mungu. Ukiona vitu huviwezi, shirikishe Mungu, mwambie mimi siwezi. Nina tabia fulani mbaya ambayo mimi mwenyewe siielewi. Bwana Yesu asifiwe. Nina tabia hii naifanya, nikishafanya lile jambo najuta. Wapo watu wa hivyo. Mtu anafanya kitu, akishakifanya ndio anajuta. Lakini kabla hajafanya hajuti. Lakini bado anarepeat, anarepeat, anarepeat. Sasa wewe unataka ukae mtu aina gani? Unataka sawa, Mungu Atakuomba rehema na toba, rehema na toba. Unajua kama anakushusha viwango vyako, chunguza. Kama mimi ni mwongo, tazama viwango vyako vya huduma vinashuka, kwa sababu Mungu anakuwa apendezwi na mtu ambaye siye mtii. Umeenda kwa baba yako, naweza kutoa mfano, wazazi wanakuambia mtoto nenda shule, hutaki. Mtoto nenda shule, hutaki. Mtoto soma, hutaki. Nenda fanya hiki, hutaki. Fanya hiki, hutaki. Dunia itakufundisha. Huo msemo unasema siyofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa hapa tunarudi, Mungu ndo atakufunza. Kama unakanywa kitu, tunaenda mwaka, miaka, mwaka na miaka, tunakemea, tunasema usifanye hivi ili uweze kufika kwenye nafasi, bado uko pale pale. Alafu unasema Mungu anione, Mungu hajanifungua, sijavuka, sijapita. Utavukaje wewe? Dhambi inakuchungulia ndani yako, dhambi iko ndani yako, ipo inakutafuna. Yamkini kuna dhambi za wazazi zilipita huko nyuma, bado zinakutafuna. Umeomba toba, hiyo kiini kiondoke. Umeliaje na Mungu? Umemwambiaje Mungu arehemu? Labda ni wazazi, labda ni kitu fulani kiweze kuisha, kiweze kutoka. Kwa akili zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, bali ni kwa nguvu za Mungu tu, ni kwa nguvu za Mungu peke yake. Kama unaona jambo fulani huliwezi, ambayo ni weakness yako, omba, muombe Mungu sana akutoe katika hiyo weakness. Muombe Mungu akutoe katika hiyo weakness. Unashangaa Mungu anakuletea maono, mpaka unashangaa maono, huyu kwa nini anafanya hivi? Huyu kwa nini anafanya hivi? Alafu unaenda mbele za Mungu unasema kwamba naomba toba. Unaombaje toba wewe? Unaombaje toba wewe? Toba utaomba kila wakati. Umejua ni jinsi gani ya kuchanganua tatizo, sio kulikimbia. Tatizo unalisolve vipi? Unalisolve vipi lile tatizo ambalo umelibeba, ambalo unaliona ndio uliwezi kabisa? Mimi hapa nimefika mwisho, siwezi. Mtu akiniuzi na kasirika, nakuwa na kisirani. Umewezaje? Unaombaje toba Mungu aitoe hiyo kisirani? Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kumwambia Mungu atoe hiyo chuki ambayo ipo? Unawezaje kumwambia Mungu atoe wizi kama wewe unafanya wizi? Ni roho hiyo. Unasema nitaenda mbele za Mungu, nitamwambia Mungu nisamehe, nisamehe, nimefanya hivi, nisamehe, nisamehe. Atakusamehe. Mungu wetu wa rehema na upendo atakusamehe. Lakini kuvuka, usitegemee mtumishi anakuachilia baraka hapo ukapokea. Matendo yako geuza, geuka, geuza hayo matendo yako. Twende kusoma Matendo ya Mtume sura ya 3 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Amen.
Mungu anawaambia tubuni basi. Mpaka anawaambia tubuni basi. Wewe umepata neema hata ya kuweza kukumbuka. Mwingine hakumbuki. Kwa nini unataka kurudia, rudia, rudia? Tunaona pia hiyo hiyo toba inasema ni msamaha ambao unakili na kutengenezwa kwa upya na Mungu. Hiyo hiyo toba inasema ni tendo la imani la kurejeshwa kiroho iliyopotea katika dhambi imwelekee Mungu kwa njia ya kuungama dhambi zote kwa msamaha wa Roho Mtakatifu. Tuende kusoma Hosea 6 mstari wa kwanza.
Hosea 6 mstari wa kwanza.
Hosea 6 mstari wa kwanza.
Hosea 6 mstari wa kwanza. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atafunga jeraha zetu. Amen.
Anasema njooni tumrudie Bwana. Huo ni wito, ni wito. Bwana anasema njooni tumrudie Bwana, njooni tumrudie Bwana. Anasema amelarua, ameondoa maovu yako, anaondoa hayo maovu ambayo wewe unatenda, mimi ninatenda. Anaondoa hayo maovu. Bwana anapita kurarua wito ambao amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tusome kanisa zima hii Zaburi ya 51, kwa maana naamini hakuna aliyekamilifu. Naamini hakuna aliye mkamilifu. Tusome kanisa zima, kila mtu ashike Biblia yake asome Zaburi ya 51. Tukiongozwa na Diana, tutapokuwa tunaenda ndivyo tunaenda.
Amen. Zaburi ya 51. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako,
Unirehemu sawasawa na fadhili zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako.
uyafute makosa yangu,
Uyafute makosa yangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unitakase dhambi zangu.
unitakase dhambi zangu.
Maana nimejua mimi
Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikane kuwa
Wewe ujulikane kuwa
una haki unenapo,
una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
nawe utanijulisha hekima kwa siri.
nayo utanijulisha hekima kwa siri.
Unisafishe kwa hisopo,
Unisafishe kwa usopo,
nami nitakuwa safi.
nami nitakuwa safi.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unifanye kusikia furaha na shangwe,
Unifanye kusikia furaha na shangwe,
mifupa uliyoiponda ifurahi.
mifupa uliyoiponda ifurahi.
Ustiri uso wako,
Ustiri uso wako,
usitazame dhambi zangu,
usitazame dhambi zangu.
uzifute hatia zangu zote.
Usifute hatia zangu zote.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
roho iliyotulia ndani yangu.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge na uso wako,
wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
Unirudishie furaha ya wokovu wako,
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
na wenye dhambi watarejea kwako.
na wenye dhambi watarejea kwako.
Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu,
Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako.
na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Ee Bwana, unifungue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Maana upendezwi na dhabihu,
Maana upendezi na dhabihu, au ningeitoa.
au ningeitoa. Wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa.
Wewe ulizii sadaka ya kuteketezwa.
Roho iliyovunjika,
Moyo uliovunjika na kupondeka,
moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutaudharau.
Ee Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako,
Uikemee mema Sayuni kwa radhi yako,
uzijenge kuta za Yerusalemu.
uzijenge kuta za Yerusalemu.
Ndipo utakapopendezwa
Ndipo utakapopendezwa
na dhabihu za haki
na dhabihu za haki
na sadaka za kuteketezwa
na sadaka za kuteketezwa na kafara.
na kafara. Ndipo atakapotoa ng'ombe
Ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako.
juu ya madhabahu yako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka. Geuka ewe mwanadamu. Geuka. Yamkini kuna dhambi au kuna kitu kinakutesa kwa muda mrefu ambacho kwa nguvu zako huwezi. Kwa nguvu zako huwezi. Muombe Mungu akuondolee hiyo roho. Usirudie hiyo dhambi mara kwa mara. Inajirudia, inajirudia, alamu inagonga katika kichwa chako. Omba Mungu, omba hiyo toba ili hiyo dhambi isijirudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatubu? Kwa nini tunatubu? Namba moja, tunatubu kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya dhambi. Tunatubu kwa sababu miili tulionayo imebeba asili ya dhambi. Ukisoma kitabu cha Wagalatia mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 17, itakwambia.
Wagalatia 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Amen.
Amen. Imesema mwili unatamani, unatamani kwenda ukajirushe, unatamani pombe, unatamani wanaume, unatamani wanawake, unatamani kufanya vile vitu ambavyo vimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka. Geuka. Ya pili, tunatubu dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu. Tunatubu dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu. Hii utasoma kwa muda wako Isaya 52 mstari wa 2. Pia utasoma Luka 19 mstari wa 10. Ushirika uliopotea. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Inakwambia katika neno. Ya tatu, tunatubu mara kwa mara kwa sababu ya kujiandaa safari ya mbinguni, kwa maana hatujui siku wala saa. Kuna mtu anaojua siku atakufa au saa? Hakuna. Hakuna. Kama hujui siku wala saa, tengeneza njia zako. Tengeneza. Mungu akishusha malaika wake hapo pa. Tuliona TB Joshua alichukuliwa wakati wa ibada. Je, wewe utachukuliwa wakati gani? Alichukuliwa wakati anaombea watu madhabahuni. Malaika walishushwa. Omba uondoke kifo chema. Omba uondoke kifo chema. Geuka. Geuka. Angalia matendo yako. Angalia njia zako. Tunahubiri hapa sio kufurahisha watu. Tunahubiri hapa sio kwa ajili tu ikifika muda fulani mtumishi amekuja ameomba, siku ya Jumapili imeisha. Tunahubiri, tunasema neno, matendo yabadilike, yasiwe vile vile, ukawe mtu mpya. Mwaka 2023 usirudi kwa ule mtu uliokuwa nyuma. Usirudi kukubali shetani akudanganye, akuingize kwenye roho ambazo hazimpendezi Mungu. Hautavuka kama hutaki kusikia, kama huna utii, utabaki hapo hapo. Utabaki hapo hapo. Unasema ho mimi, ho mimi, hapo hapo. Mungu hapendi tabia mbaya. Mambo Toba yako ni yapi? Ni mambo gani yanakamilisha toba yako ili iweze kukamilika? Tumezoea tukiomba tu toba, toba, Baba ni rehemu, Baba nitakase, Baba nisafishe. Nimefanya dhambi dakika hii, muda huu, naomba toba na rehema. Alafu gacha gacha dakika 2 3, hata dakika 10 sio nyingi, umerudia. Sasa hata ingekuwa wewe, mwanao, mtoto wako, ndugu yako, umetoka kumkanya sasa hivi, anafanya tena hivyo hivyo. Kibinadamu unakasirika, unaweza kumpiga kama ni mdogo, hata kama ni mkubwa. Lakini Mungu wetu ni wa huruma na upendo, anakusamehe. Lakini zipo chembe chembe za vitu ambavyo anakushusha, kwa maana si mtii, hausikii. Atakusamehe, atakurehemu kama mwanae. Ni kama mzazi anapopata mtoto ambaye hasikii, hawezi kumtupa. Hata wanadamu akimsema, hata wanadamu akisema nini, ni mtoto wake, hawezi kumtupa. Atabaki na mzigo wake hata kama ni mbovu. Ndio Mungu hivyo hivyo, hawezi kukuacha, hawezi kukutupa, atabaki na wewe. Lakini anaondoa zile chembe chembe. Kama aliamua kukupanga uinuke kwa juu kwa viwango, vinashuka. Sijui anashusha kiwango gani, lakini angalia mienendo yako. Tuone ya kwanza ni mambo gani yanakamilisha toba yako. Ya kwanza, kumshukuru Mungu wako. Unapomshukuru Mungu, Mungu anafurahishwa. Kuna wengine wamekufa, wameshindwa hata kuomba toba. Kaamka asubuhi mtu kafa, midomo imefungwa. Wengine ni chizi, akili zimeachia, zimetoka. Watawezaje kuomba toba? Watakumbukaje huo ufahamu wa kuomba toba? Wengine wamepata, sijui nisemaje, hawana ufahamu, fahamu umeondoka, fahamu hamna. Ni jambo la kumshukuru Mungu, umepewa nafasi ya kuweza kuomba toba. Lazima kitu cha kwanza kumshukuru Mungu kabla hujaingia katika toba yako. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kunipa ufahamu, kwa kunipa akili hata ya kuweza kukumbuka neno toba. Ya pili, hiyo ya kwanza ya kushukuru Mungu, ukisoma katika Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa pili itakwambia. Ya pili, lisifu jina la Bwana Mungu wako. Matendo ya Mtume 16 kuanzia mstari wa 25 mpaka 26. Wakati unajiandaa na toba, anza kumsifu Mungu. Yoeli 2:13. Tusomee mtumishi.
Amen. Yoeli 2:13. Neno la Mungu linasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Amen.
Mungu anagairi mabaya. Mungu hawezi kubali uingie katika shimo. Pale unapolia, pale unapoomba toba na rehema, Mungu anakusamehe. Lakini angalia vile viwango vyako viko sawa, atakurehemu sawa, atakufanyia hivyo sawa, lakini kuna sehemu atakushusha. Ya tatu, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 26, lazima tumtangulize Roho Mtakatifu kwanza. Warumi 8 mstari wa 26. Ukisoma pia Yohana 14 mstari wa 26 pia inakwambia tunamtanguliza Roho Mtakatifu. Yeye anajua kuomba kwa kuugua. Yeye anajua kuomba zaidi ya wewe. Wewe unaweza kuomba ya kwako, lakini yeye akakufundisha ya kwake. Tunapomtanguliza yeye mbele, anatuongoza katika ile toba. Wewe unaweza kuomba toba ya kikwako. Yamkini umekosa matendo ambayo Mungu hajampendeza kwako. Wewe ukajua umekosa hiki, lakini ndipo jambo ambalo Mungu anakutizama nalo Bwana bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, samehe wote waliokuudhi. Mungu anaweza kukusamehe dhambi zako kama na wewe bado hujawasamehe wengine. Mungu atakusameheaje wewe kama una roho ya kushikilia, Wengine hutaki kuwasamehe, wengine hutaki kuwasamehe kabisa, lakini unategemea Baba wa mbinguni akusamehe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Twende tusome Mathayo, mtumishi. Mathayo 6:14 mpaka 15.
Mathayo 6 mstari wa 14 hadi wa 15.
14.
Neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Umeambiwa kama hautawasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kama umeshikilia vitu vya mtu aliyokutendea mwaka uliopita, huu ni mwaka mpya, tengeneza, geuka, geuka wewe mwanadamu, geuka. Acha ile roho ya kushikilia kitu, acha ile roho ya kubeba vitu. Mungu wako hatakusamehe. Imesema, sio mimi. Ningesema hapo mngesema mimi. Imesema kwenye neno lake Mathayo 6:14 mpaka 15. Geuka. Ya tano, eleza dhambi zako zote unazozikumbuka na ambazo huzikumbuki. Zaburi ya 32 mstari wa 5. Ya sita, jutia dhambi zote. Jutia dhambi zote. Kuna dhambi nyingine unazibeba, hujutii kama ni dhambi. Jutia hizo dhambi zote ambazo umezifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kusoma Zaburi ya 38 mstari wa 18 unakuambia. Ya saba, omba msamaha, omba rehema za Mungu. Zaburi ya 51 ambayo tumeshaiomba. Ya nane, ialike damu ya Yesu ikaoshe dhambi zako. Toba ya kweli lazima uite damu ya Yesu. Wewe unasema tu Baba, naomba rehema na toba, naomba tu nisamee, naomba tu nioshe. Ita damu ya Yesu itakase, isafishe hiyo dhambi ambayo umeibeba, hiyo dhambi ambayo inakutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ukienda kusoma katika Mathayo 26 mstari wa 28 pia utaikuta hiyo hiyo Efeso 1 mpaka 7 ya kuomba kwa damu ya Yesu ili Mungu akusafishe. Damu ya Yesu inakwenda kupita, inatakasa ile toba. Ya tisa, hakikisha unapata amani na msamaha kwa kila dhambi unayotubu. Kwa mfano, kama ni dhambi ya kiburi, hakikisha umeomba ile dhambi mpaka umesikia amani ndani ya moyo wako. Dhambi ziko nyingi, mimi sijui ni dhambi gani ambayo umetenda. Muombe Mungu unapoenda kuomba rehema na toba. Muombe Mungu ile dhambi, iombe ile dhambi moja kwanza mpaka utaposikia amani. Ingia dhambi nyingine ya pili kama unayo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya 10, weka adhimio kwamba hutarudia tena. Nilisema mwanzo Methali 28:13. Nilisema usiwe ni mtu wa kurudia rudia dhambi. Umetoka kutubu sasa hizi, kesho tena unarudia. Utakuwa ni mtu aina gani? Utakuwa ni mtu aina gani? Ukitegemea Baba wangu wa mbinguni atanirehemu, atanisamehe, atanisafisha. Sawa, angalia, geuka. Ya 11, kumshukuru Mungu kwa kuamini yote uliyoyaomba yamepokelewa. Mathayo 21 mstari wa 22 katika toba yako. Tutaenda haraka haraka, naona muda umeisha. Faida za kutoa toba ya kweli. Toba ya kweli ni ipi? Toba ya kweli ni ipi? Inaponya magonjwa. Toba ya kweli huleta uponyaji ambao unasababishwa na dhambi. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Tumishi ukisoma hapo itawaambia. 103 Zaburi mstari wa 3.
Zaburi ya 103 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Amen.
Unapoomba toba ya kweli, Mungu anakuponya magonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Mtu anayesamehewa dhambi huwa na uhakika wa kupata uzima. Ya tatu, kupata kibali. Mtu anayesamehewa dhambi kwa Mungu atakubalika mbele hata za wanadamu. Kama Mungu hajakusamehe dhambi, wanadamu hawezi kukubali. Ndio maana unakosa kibali. Unasema mimi sijakubalika. Unasema mimi sina kibali. Geuka, tengeneza njia zako. Tengeneza hizo njia. Madhara ya kutotubu ni yapi? Ya kwanza, kukataliwa na roho ya hasira, visasi, malipizi. Kutawaliwa na roho ya hasira, visasi, malipizi. Kama wewe sio mtu wa toba, hizo roho zinakufuata. Kama sio toba ya kweli, labda umeomba toba tu ya uongo. Ya pili, kushindwa kusamehe wengine. Nilishaiongelea huko juu, Mungu atakusamehe. Ya tatu, kutembea katika laana. Ya nne, kukaa katika tumaini la maisha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe toba ya kweli. Yamkini umetenda dhambi ambayo Mungu haipendezi. Yamkini una mapungufu sehemu fulani. Muombe Mungu hiyo toba ya kweli. Tusimame. Waimbaji, tuimbe nyimbo.
Niende mbele kwa jina lako, nisimame kwa neno lako,
Omba ndani ya moyo wako toba ya kweli. Usiombe toba ya kujifurahisha.
niwezeshe kila siku, niende mbele nawe Yesu, niende mbele
Hizo dhambi ambazo unazo, ambazo hutaki kuziachilia, hiyo damu ya Yesu ikapite, hiyo damu ya Yesu ikapite, hiyo damu ya Yesu ikapite, hiyo damu ya Yesu ikatakase, ikasafishe, ikatakase. Damu ya Yesu ikasafishe, inatakasa hizo dhambi, inatubu hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita kwa watu wako, inapita sasa. Karaboshana madarabosha kila basika rabosha, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Kepiga makofi mengi ya shangwe. Masomo mengine hayana mashangilio, lakini ungeshangilia tu kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Ni neema kubwa sana. Haleluya! Sisi tumepata hata.